Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendelea kuwabaini wale wote wanaofanya vitendo vya uhalifu maarufu kama damu chafu.
Kiukweli hali ya usalama kwa mkoa wetu wa Katavi kuhusu vijana damu chafu kwa kweli ni tishio sana. Ndio maana leo amekuja kamishina wa ulinzi shirikishi ili kutoa semina jinsi gani ya kukabiliana na hili janga ambalo kila siku inavyozidi vijana wanazidi kuongezeka. Tunaibiwa sana pikipiki usiku, vijana wanatuteka njiani, wanatunyang'anya fedha ambazo tumekusanya kwa ajili ya matumizi kwenye familia zetu.
Wito huo umetolewa na kamishina wa polisi jamii nchini Faustine Shilogile katika kikao kilichofanyika mkoani Katavi ambacho kimehusisha makundi mbalimbali ikiwemo kundi la bodaboda na wazee.
Ni matukio yanayoweza kudhibitika. Nitoe wito kwa wananchi, kuna vijana wanaitwa damu chafu hapa na maeneo mengine wanaitwa si majina mbalimbali. Hawa majina tunawapa sisi wenyewe kwa sababu ni vijana ambao tunao, tunaishi nao na uwezo wa kuwadhibiti tunao sisi wenyewe. Wito kwa wananchi, tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Kamanda yupo na vijana wapo, na ndio maana tumeweka askari kwenye kata zote watoe taarifa za watu hao. Wao ni watu vijana, ni vijana wachache sana ambao kupitia ushirikiano wa wananchi nina uhakika tutaweza kutokomeza kabisa hiyo damu chafu, si kitu gani, haitakuwepo tena.
Tumewakamata watoto ambao wenye umri wa miaka 11 mpaka 17, watoto 45. Wale watoto wakatuzalishia, wakawataja ambao watu ambao wanaungana nao ambao ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 24, ambao tulikamata vijana 18 na ambao sasa hivi hao vijana wapo mahakamani wanaendelea na kesi ambazo mbalimbali, na wao walituzalishia kesi, walituzalishia vitu mbalimbali, walikuwa wameiba, waliiba TV, waliiba nini, na hivyo vyote tumevikamata na wenye mali wamepatikana na tumewakabidhi.
Kwa upande wao, wadau waliohudhuria katika kikao hicho wamesema vikundi vinavyojihusisha na uhalifu bado ni tatizo katika mkoa wa Katavi, huku wakidai chanzo ni malezi mabovu ya wazazi kwa watoto wao.
Hebu mama, waulize mapolisi wako wanatoa elimu ya ulinzi shirikishi kwa kiasi gani kwenye mitaa yetu. Lakini niseme kwa nini nimesimama kuyasema hapa. Bodaboda wangu wanaumizwa usiku na mchana katika mitaa hii ya Mpanda mjini kila siku. Kwa nini nimeyasema haya? Waliopewa dhamana ya kusimamia mitaa, kwa maana wenyeviti wa mitaa huko mitaani hawana elimu yoyote ya ulinzi shirikishi, na watu ambao wameweza kuwasaidia ni hao wa polisi, lakini wa polisi wamewaacha hawa wazee. Mbaya zaidi, hawa wazee wanaweza wakaratibu kwamba leo wataingia vijana fulani ama vijana 10 na vijana ni fulani na fulani, wanaachwa. Naamini kundi lolote la ulinzi lazima liwe na kiongozi kwa kujua jambo lolote kwenye mtaa lisitokee, lakini kundi lile lililokwenda mtaani linakwenda kuzalisha kundi lingine. Hawa watu usiku wanapiga dili, bodaboda wetu wanakamata usiku, wanavuliwa nguo, wananyang'anywa pesa. Hatuwezi kuwa na ulinzi shirikishi wa namna hiyo, afande kamishna.
Hawa watoto tunaochukulia kwamba ni watoto kuanzia umri miaka 17 mpaka miaka 13 mpaka 9 kwamba ni watoto wadogo, ni watu waliokomaa akili kweli kweli, tofauti hata na sisi wazazi tunavyofikiria. Naomba kama itapendeza wabunge, ingependeza kama wabunge angekuwepo, wabunge waende bungeni wakatunge sheria namna gani ya kuwapini hawa vijana wa kuanzia miaka 17 mpaka ingalau 9 ili kukomesha wimbi hili. Tofauti na hapo haiwezekani. Nazungumza hivyo kwa sababu zifuatazo. Karne tulionayo imetawaliwa na mambo makuu mawili ambayo yanaathiri sana kizazi. Moja, kizazi hakina hofu ya Mungu. Jambo la pili, hakina maadili kutoka kwa wazazi wao. Sasa kama kizazi hakina hofu ya Mungu, sasa hivi ukienda kanisani huwezi kuwakuta vijana, ukienda sijui kwenye mikutano huwezi kuwakuta vijana hao unaowazungumza. Ukienda saa hizi kuanzia asubuhi mpaka saa 7 za usiku huwezi kuwakuta kwa wazazi wao, wako mitaani. Na sababu kubwa, wazazi tumejisahau kutimiza majukumu kwa watoto wetu. Na ndio maana ukifuatilia, Mheshimiwa Kamishina ambaye uko hapo kama mgeni rasmi, mkoa sisi kama mkoa wa Katavi, enzi za nyuma hata chenga mchele tulikuwa hatuzijui, lakini kwa sababu tumezalisha kizazi ambacho hakifanyi kazi, sasa hivi watu wamegeuza, naenda kununua chenga mchele na kwambia ni mtamu kweli, lakini sio mtamu, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Naye mwelimishaji wa polisi jamii amesema mkoa wa Katavi bado una tishio kubwa la kiusalama kutokana na mipaka iliyopo na mwingiliano wa watu, huku mratibu wa dawati la jinsia na watoto makao makuu ya polisi Dodoma Akilitaka kundi la bodaboda kuacha kujihusisha na ukatili dhidi ya watoto wa kike.
Mkoa huu una tishio kubwa sana la kiusalama kwa sababu ya aina ya mipaka tulionayo na miingiliano iliyopo. Kwa hiyo kupata uniformity ya utamaduni mmoja wa aina ya maisha ni vigumu. Inabidi mtu uwe generous, yani ufunguke sana. Ujue unaongea na watu gani kwa lugha gani, unaongea na kundi gani kwa lugha gani, na una address changamoto gani na kwa namna gani.
Mtoto chini ya miaka 18 hata kama uliongea naye akaridhia, huo ni ubakaji. Kwa hiyo sheria yetu sita kuondoka na wewe. Hivyo naomba muwafikishie ujumbe vijana wetu wa bodaboda kwamba hilo ni tatizo na changamoto kwa vijana wetu wa bodaboda.
Mbali na hayo, pia jeshi la polisi limetakiwa kutoka ofisini na kwenda kutoa elimu kwa jamii inayohusiana na masuala ya ushirikishwaji wa polisi jamii.
Nyinyi mkatoe elimu, sawa? Na hiyo elimu inayotaka sasa kwenye makundi yote haya, nisikie mmeenda na makanisani.
Kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Neema Huseni. Mtazamaji, usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usikose kusoma gazeti letu la Nipashe ambalo linatoka kila siku na linakufikia popote pale ulipo, lakini pia kutembelea e-paper muda wowote.